Shule ya sekondari ya Mshangano iliyopo katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma ni moja ya sekondari zenye hadhi ya kitaifa kwa sababu inachukua wanafunzi kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini. Sekondari hii yenye kidato cha kwanza na cha pili inatoa taaluma katika kiwango cha kitaifa na kimataifa kwa sababu wanafunzi wake wanaongea lugha ya Kiingereza muda wote wanapokuwa shuleni. Oswin Mahundi ni mkurugenzi wa Hoja Project Tanzania ambao ndio wamiliki wa sekondari hii, ambaye anaeleza kuwa sekondari ya Mshangano ndio shule pekee ya bweni hapa nchini ambayo wazazi wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo wanaweza kumudu kulipia ada watoto wao kuishi bwenini.
Lakini lengo lenyewe la kuanza hii shule kwa upya ni kuweza kuboresha au kuinua vipaji vya kitaaluma vya watoto wa Tanzania. Hapa tumechukua watoto kutoka mikoa 6 tofauti tofauti. Kuna watoto kutoka Dar es Salaam, kuna watoto kutoka Pwani, kuna watoto kutoka Dodoma, kuna watoto kutoka Songea kwa maana ya Ruvuma, kuna wengine kutoka Shinyanga, Simiyu, kuna watoto kutoka Mwanza na mikoa mingine. Hii ni kuweza kuchanganya kacha tofauti tofauti ili ilete maana halisi ya kujifunza. Kujifunza sio darasani tu, hata maisha ya kawaida nako ni kujifunza. Tumechukua hawa watoto wenye uwezo mzuri darasani lakini wana mazingira duni. Tumechukua watoto wote waweze kupata elimu sawa. Una pesa, huna pesa, hapo utapata elimu bure. Hapo tunachokifanya, tunapofanya interview kwa mwanafunzi kujiunga katika shule hii, mwanafunzi anayefanya vizuri sana lakini pia hana uwezo kiuchumi anachukuliwa bure kabisa, halipi ada hata shilingi 100. Na anayefuata labda aliyopata A+ katika interview yetu halipi ada kabisa. Aliyopata A plain analipa ada 60% ya gharama zetu ambayo ni nafuu kweli kweli, ambayo inakuwa ni 300,000 tu kwa mwaka. Na hiyo 300,000 analipa kwa awamu 4 kumwezesha kila Mtanzania mwenye uwezo na sio na uwezo aweze kumudu gharama za hapa. Na aliyopata B anaweza akaja kwa gharama ndogo sana za promotion kuweza kuwasaidia Tanzania wote waweze kupata elimu bure. Hiyo gharama ada ya kukaa bwenini ni 500,000 tu za Kitanzania, ambayo pia unalipa kwa awamu 4. Pia utachangia michango midogo midogo ambayo hata ukienda shule ya kata utachangia kama chakula, utakuja na godoro, uniform, vitu vya kawaida. Hii shule imesajiliwa kwa maana ya bweni na day. Lakini tuna encourage sana wanafunzi wote wabaki shuleni ili waweze kuendana na ratiba za shule kwa manufaa bora kitaaluma. Kwa sasa wanafunzi wote waliokuwepo katika shule hii wanakaa bweni, hakuna anayetokea nyumbani. Na hapo wanafunzi wote wanaongea Kiingereza muda wowote. Na taaluma yao kiukweli imeimprove sana. Wanafunzi wamekuja hapa mwezi wa kwanza hawawezi kuongea hata neno moja la Kiingereza. Saa hizi wanafunzi 99% wanaweza kuongea Kiingereza vizuri kabisa. Nikifuatilia matokeo yao ya wiki iliyopita, mwanafunzi essay aliyoweza kuandika mwanafunzi wa form 1 huwezi kufananisha na wanafunzi wengine at least wa form 4 kwa essay hiyo. Hiyo ilinipa faraja sana kusema malengo tuliyojiwekea yanaweza kufikiwa. Lengo letu kuweza kuinua vipaji vya taaluma kwa Tanzania wote. Na watoto hawa wakimaliza hapa awe wa mwisho lakini awe na division 1. Natamani sana huwa na wataniaga wazazi, mnapomaliza mtoto wake akimaliza form 4 hapa awe anakuja kuuliza mwanangu amepata division 1 ya ngapi. Asiulize amepata division ngapi. Hapana, kwa sababu kuna wake atapata 1. Hadi sasa tumefanikiwa kuwa na vitu vifuatavyo. Tuna jengo la utawala ambalo linajitosheleza, tuna umeme wa TANESCO na umeme wa sola. Inapotokea kuna power cut, umeme wa TANESCO umekata, basi tuna sola kama emergency. Tuna maji kwa maana ya SOASA, lakini pia kuna kisima cha dharura. Ikitokea maji yamekata, tuna sehemu ya kupata maji kama dharura. Tuna mabweni yenye uwezo wa kuweka wanafunzi wote ndani. Wanafunzi wa kike wana bweni lao zuri na vyoo vyao vizuri, na wanafunzi wa kiume wana bweni zuri na vyoo vizuri. Tuna madarasa yote ambayo tayari yapo full equipped, ina furniture zote zinazostahiki. Tuna maabara, tuna maktaba, tuna bwalo la chakula ambapo huko huko wanafunzi wanaweza kuangalia TV, kuangalia habari na vitu vingine ambavyo vinawahusu. Pia tuna duka la shule ambapo mwanafunzi anapata mahitaji yake yote hapo. Pia tuna saluni ambapo mwanafunzi hana haja ya kwenda mjini kupata mahitaji kama hayo, yote anapata hapa shuleni. Tuna uwanja wa mpira mzuri kabisa wenye viwango vya kimataifa wa mpira wa miguu na mpira wa kike. Mngeweza kuniuliza tunapata wapi hela ya kuendesha hii shule? Tuna miradi zaidi ya hizo ada ndogo ambazo tunatoa wanafunzi. Tunafuga ng'ombe hapa, tunakamua maziwa, tunauza, mengine tunakunywa. Hela tunayopata inatumika kuendesha shule.
Pia tuna mradi wa kufuga kuku, tuna mradi wa kufuga mbuzi, pia tunalima mahindi na maharage. Vyote hivyo faida yake inakuja kuendesha hii shule. Ndio maana tuna uwezo wa kuendesha shule ijapokuwa ada zao ni ndogo sana. Pia tuna mpango kabisa hii shule iwe kuwa kama paradiso mpya. Mtu akifika hapa asitamani kutoka. Hapa patakuwa very green kama mnavyomaliza kwa green. Tumepanda mapassion zaidi ya 260 ambayo yapo kwa mtindo wa tube kutengeneza shule iwe very unique hapo baadaye ikikamilika, na hayo matunda yote kwa ajili ya wanafunzi kuweza kupata juice kila wanapohitaji. Lakini pia tuna matunda mengine kama miti ya miembe tunayo zaidi ya 100, lakini tuna matunda mengine kama mipassion, miparachichi, mapapai, kuna maembe, kuna ndizi. Zote hizo zimepandwa hapa kwa ajili ya chakula cha wanafunzi wapate lishe bora ili waweze kusoma vizuri. Na tumeanza kufyatua tofali sasa hivi kwa ajili ya kutengeneza fence ya shule. Kwa hiyo shule muda sio mrefu, I think kuanzia mwezi wa 7 itakuwa fenced, watoto wote watakuwepo ndani na mtoto kutoka nje patakuwa hapana sababu tena, kwa sababu kila kitu kinapatikana ndani.
Habari yako ndugu mtazamaji, majina yangu naitwa Adam Singogo, mimi ni makamu mkuu wa shule ya Mshangano Sekondari. Mimi ni mwalimu pia, nafundisha physics, nafundisha na mathematics. Nachoweza kusema kuhusiana na maendeleo ya taaluma kwa wanafunzi wetu, wanafunzi wetu wanapokea vizuri. Tumewapokea wanaotoka shule ya msingi, wengine hawajasoma English medium, wengi wao, lakini nimeona maendeleo yao kwenye kuzungumza lugha ya Kiingereza, wanaweza kujielezea vizuri sana na wanapokea masomo na kuelewa vizuri sana. Kwa hiyo ni watu ambao wanatia moyo unapokuwa unafundisha, wanaelewa. Na mitihani tunafanya kila wiki tunafanya mtihani wa test, wanafanya vizuri sana. Kwa kitaaluma tumejipanga vitu vingi sana. Labda naweza nikazungumzia ile daily routine kuanzia asubuhi wanapoamka mpaka jioni. Wanaamka saa 11:30, saa 12 kamili wanakuwa darasani kwa ajili ya morning prep. Pale hawafanyi usafi, wakitoka pale mpaka saa 1:30 wanakuja assembly kwa ajili ya morning speech, then wanaingia saa 2 kamili darasani. Masomo yanaingia na saa 4:40 wanafanya break kwa ajili ya chai. Wakitoka pale wanaingia tena mpaka saa 7:40 kwa ajili ya kupata lunch. Baada ya hapo wanaingia tena darasani mpaka saa 9:40. Kwa hiyo muda wa jioni wanatoka sasa kwa ajili ya kujiandaa na kwa ajili ya usafi jioni. Yeah. Kwa hiyo kwa habari ya ratiba tuko hivyo, na kipekee ambacho nasema tumejipanga sana ni kuhusu kujituma. Nimeona walimu wenzangu wanajituma sana, lakini hata wanafunzi wenyewe wanajituma sana. Yaani katika kila kitu kwa kweli kila tunachohitaji kipo kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo vinatushawishi na hichi kinatupa uhakika kwamba ni lazima tuwe unique na tuwe tofauti na malengo yetu tutafikia.
My name is Sophia Yunus Mbaga. I'm studying at Mshangano Secondary School. Here at Mshangano Secondary School, there is nice environment which allows students to study. The food of here also is nice. We are eating a good and well-balanced diet.
My name is Selina Bernard Michael. I am studying at Mshangano Secondary School. I am in Form 1A. I like Mshangano Secondary School because it is teaching well. There is good teachers which they have knowledge of teaching the school, their students, and our school there is sports and games, good, nice environment.